Aha! Waseja.
Ambie.
Kuna mwezaji au vibonde wote?
Muinue kibonde huyo. Muinue kibonde huyo.
Huyu huyu kibonde.
Muinue huyo.
Sorry, niachie hapo hapo, nataka hapo hapo. Unaliweza?
Yako rangi ya hela.
Ah, ushaanza mambo yako majungu hayo.
Rangi zako za fedha.
Kweli eh?
Afu unacheza wewe.
Sio rangi zangu kushinda humu kwenye hii kuliko fanana na suti yako au?
Barnaba, mpira unajihusisha nao?
Mpira kaka wapi na wapi? Mpira mimi siupendi, napenda Yanga peke yake. Mimi naipenda Yanga kwa sababu Brazil naiona kwenye zile jezi. Miaka nenda miaka rudi.
Kwa hiyo umependea jezi yani. Ah.
Kile Barnaba hatujawahi kuona hata ukiimba nyimbo ya Yanga au
Fungu pia bajeti management. Vijana wakipiga simu wanapewa wana manage wakipewa voice wanao Yanga wanakimbia, ni Yanga wana vitu vingi.
Mambo ya management.
lakini washa kufa kwa approach wakwambia.
Washa kuni approach mara mbili mara tatu, lakini nadhani kila kitu kinategemea na time. The right time ikifika basi and everything is going to be okay.
Kwa sababu
Kuna kitu kimoja ambacho nataka ujue kwenye hizi vitu tunategemeana. Kwa mfano nitakwambia soko la movie linategemeana na soko la audio. Bongo movie na sisi wanamuziki tunashabiana. Lakini kuna msanii wa Bongo Flava ukimwambia leo anakuambia sisi ni sisi, Bongo movie ni Bongo movie.
Kazi zinaingia, lakini wasanii wenyewe sasa hivi hamna kazi za maana zozote. Zaidi tu ya kupiga picha na kututambia.
Sasa
Madada zetu ndio wamebaki kuuza mikoba tu na kwenda kidimbwi, na maana hakuna.
ukitumia mtandao ukaposti kila saa, ukasema jambo kila saa kwenye mitandao, ni una communicate.
Wacheza mpira mimi napenda ni yaani hauwezi kumuona anafanya kitu tofauti na sehemu yake ya kazi.
Kweli.
Mpirani, umeelewa vizuri bana?
Kweli. Kweli.
Yaani unaweza ukakaa ukajiuliza hivi Shabalala na dada? Lakini na dada na kaka.
Kweli. Ana mjomba na bibi
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Ana mjomba na bibi.
au hata na wanawake wawili hatujui.
Lakini leo Barnaba eti kwa sababu mwanamuziki, basi mjomba wake atakuwa maarufu kupitia Barnaba, nani atakuwa umeelewa vizuri bana?
Kabisa.
Kuna kitu kimoja ambacho sasa unaposea hapo nimekuelewa, lakini unajua ni mbaya sana kupata sanaa, kuwa na kipaji afu ukakosa elimu ya kipaji.
Mambo ya kuposti posti au unawachoresha, kuna watu wengine hawajakula unaposti makange tena.
Unafahamu hilo?
Sasa watu wengi ndio hawana elimu ya kipaji.
Hawana Niko kwenye muziki takriban miaka 19 sasa. Kwa hakuna jambo jipya. Nishakuwa na wanawake wengi, nishaenda club sana, nishazalisha mabinti nje, sio nzuri, na watoto karibuni wawili sio watatu.
Bora umesema ukweli. Namjua. Namjua. Yeah.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hakuna jambo jipya zaidi ya hasara tu. Vijana wengi wanaharibu ndoto zao kwa sababu wanaingia kwenye majukumu yaliyo rasmi. Mtoto anapata mtoto. Kabisa. Haimaanishi kama kupata mtoto ni dhambi, lakini ni vizuri ukawa una mtoto kwenye umri ulio rasmi. Una kazi yako, una kibarua, unaweza kumudu kodi, una visenti viwili vitatu. Sio mbaya, sawa tukazaliane tujaze dunia, ila tusijaze jaze bila mpango.
mtoto
Wewe au Gabo, unaweza mwana mtoto akamfuata. Mimi nataka ujue tu na mtoto kwako basi.
Asa
Unajua mtu kama mimi, mbona mkuta mtoto mlangoni kwetu
sasa brother huyu kwa mfano mwanamke anataka kuzaa naye kwa sababu gani?
kwa sababu ya rangi.
Mwanamke anazaa anataka kuzaa na mwanamke kuna mwanaume kwa factor tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa mwingine anaweza akataka tu hiyo fame kwamba mimi nilizaaga hapa na Barnaba na Gabo.
na mtu fulani.
Unakaa hapo bana hii
Kwa nini maisha mengi yamekuwa pictures? Labda tuna tafsiri ya mitandao kwenye sura tofauti. Watu wengi wanaamini maisha yetu kuja publicity ndio kumuonesha mshabiki namna gani huyu wa, namna gani una thamani.
Hii sipige hapa.
Lazima. Nadhani career yetu inaturuhusu kufanya broadcast ya kila vitu tunavyofanya. Lakini nadhani tunataka tuchague vitu vinaendana na theme pass yetu. Kama ni muziki huko studio ukopost kila saa, ukapost mic, ukapost headphone, sio mbaya. Lakini sasa yani tena umeenda unakula makange, kila mtu anakula.
sio mbaya. Unakula makange.
Kuna vitu ni vizuri kuviposti na vinaendelea kutengeneza career, lakini kuna vitu vinaondoa na vinatengeneza matabaka.
Unaonekana mshamba kweli.
Na unamfanya hata mshabiki anaanza kujihisi kwenye level kwamba sio sawa yake. Unampoteza. Unajua ukishampostia mshabiki fuko la hela na yeye hajakunywa hata chai asubuhi, automatically anaanza kujikataa kifikra kwamba do.
Lakini sasa kwa nini tusiangalie kwa engo nyingine kwamba ukiposti vile kuna motivate wengine kufanya kazi, sababu kuna kikundi kubwa pia watakuwa wanaimba kama wewe.
Kuna kete bado. Sasa kuna kuposti kwa hamasa na kuna kuposti kujishaua.
Sasa kumotivate, unasikia
Ati kuposti kujisha kukoje?
kumotivate sio issue, lakini ndio sasa unatumotivate one week, yani one week, wiki nzima unatumotivate tu. Leo umetuwekea gari makange, uko kidimbu usiku, una chupa za NS, hiyo nao unanimotivate mpaka kulewa. Nilimuuliza, niliona interview moja, documentary moja ya Beyonce na Jay-Z, akauliza kwa nini uendi na mpenzi wako mara nyingi kwenye show? Akasema package, yani mimi nikimbeba Jay-Z alisema nikimbeba Beyonce kuja naye kwenye sherehe, hiyo hilo ni tukio jingine.
Juzi nilisikia topic moja, mtu anasema wasanii wengi wameshuka value kwa sababu wanaonekana sehemu za starehe mara nyingi sana.
Mara nyingi.
Sure.
Alafu vizuri. Bidhaa ikiwa dukani mara nyingi mtu lazima atafute hela akanunue. Na kitu kisichokuwa bidhaa mara nyingi kinatupwa jalalani. Sasa wewe ni bidhaa unaotaka ununuliwe au uwe jalalani tu?
Una thamani mama.
Tunakuzungumzia umeingiza hujaingiza kama?
Jaingia baba.
Hajaingiza.
Hujaingia eh?
Wewe bora mimi.
Umeshaumia. Kushinda mitandaoni sana pasipo na a bit of content au kitu cha maana, hakuna tofauti na msanii anayetoka toka na kuonekana tu bila maana. Uwezo uniambie show yako ya milioni leo niingia wakati nakuona club kila siku na kuona mtandaoni kila siku.
Kwani Jay-Z apost?
Jay-Z ana Instagram, unajua ana Instagram, ana Twitter tu.
Hana.
Jay-Z picha anaanza ana Jay-Z.
Huko Twitter huwa apost sana.
Na ni vitu vya maana jamani, leo natoa product mpya.
Na Twitter unajua ngumu, lazima kidogo wewe vizuri upstairs.
Yaani Twitter ni ngumu na hata hiyo Twitter yake.
Shabiki yako mmoja akikufuata, bwana sikiliza. Mimi bwana shabiki yako sijala.
Kado
Sina hela. Yaani hapa mpaka niende kwenye show Mwanza, nitoka kwenye show, wewe mimi nifuate nidaki. Sasa una hela sawa, unapokulaga vizuri, unapata wapi hela kula vizuri?
Mimi nadhani jibu rahisi, na sijui kama Ari utanisaidia. Jibu rahisi ni kwamba tuondokane na
hiyo upige.
Upige, umegusa nanga.
Upige.
tuondokane na ulimwengu wa mitandao usio na faida.
Kwa mfano mimi si mshabiki, labda nafuatilia kazi za Gabo. Unajua mtu ukishakuwa mshabiki wa mtu fulani, huwaga haishii tu na vile anavyoigiza. Huwa unapenda pia lifestyle yake anavyoishi,
Yeye kibaki tu. Ndio.
Ndio.
uone star wako ukoje, si ndio?
Ah, ndio hiyo inabidi usubiri kipindi. Subiri kipindi cha lifestyle.
Yaani utengeneze kipindi cha nani?
Mama kupost post niko hapa, mshika baby vile. Ah, sometimes inakuwa inogi bro.
Anaposti naye baby huyu.
Huyu ana mahaba Sharukani aingie. Mimi namjua ndugu yangu.
Anaposti.
Huyu bwana akianza kuandika barua unaweza useme script kaihamisha Instagram.
Yule mpiga picha unakaa naye nyumbani. Kama
Yes, man. Wewe ni Bongo Movie. Wewe ni mwanamuziki. Mimi ni mchezaji mpira, basi nitapost content ya mpira. Lakini pia lazima ujue mashabiki zako wanataka nini. Nadhani turudi papa tu, kuna urimbukeni tu na kuitumia mitandao vibaya.
Wewe unafikiri yani jamii tuliyokuwa nayo kweli, jamii ambayo inafuata watu mitandaoni ambao tunaita followers, ndio?
Ndio.
Ndio.
Wako interest sana kuona wewe ukiwa una rekodi au wako interest sana kuona wewe ukiwa unaishi maisha mengine nje ya muziki?
Wanasema the way you look they present, the way you speak the way you are. Namna unavyoongea ndio tunavyokuchukulia, namna unavyoonekana ndio tunavyokuchukulia. Kwa hiyo matendo hutengeneza tabia tangu siku ya kwanza.
Sure.
Kama tulikuzoea hali unavaa mawani, watakao kufuata wengi ni wa mawani mawani. Maji kete huku, pombe kete huku, unachagua kwa nini?
Maji.
Kwa nini kunywa nini?
Yani katika position kuwa nini sio kunywa.
Kwa nini au kunywa nini?
Nimekuwekea maji.
Kunywa kuna vitu vingeisha hapo.
Uwe maji uwe pombe, unachagua kwa nini?
Mimi nachagua kuwa maji.
Si ndio? Nitakuuliza swali, kwa nini maji?
Kwa sababu maji hayakwepeki katika maisha ya binadamu.
Vizuri. Sasa pombe huku, maji huku. Maji everybody is coming to use. Kila mtu anatumia. Usipoyanywa utachambia, usipochabia utaogea. Na hata huyu pombe ili awe pombe lazima ategemee nini?
Maji.
Maji.
Lakini ushaona maji yanabadilika rangi.
I know.
Ni meupe maisha yote.
Yeah.
Ila huyu pombe ladha ni inaweza kani ile ile ya whisky, lakini ikabadilika rangi ya blue, rangi nyekundu, cha msingi ni ulewe.
Sasa ni wawakilishi wa wanywaji wote.
Sasa
Acha kufananisha pombe na vitu vya ajabu.
na sijahitaja pombe yote jina hapa.
Kitu kinauzwa hela, unafananisha
Na
Nimekupa swali.
na kitu unaona.
kitu ambacho unaweza dumu 200.
Nimekupa swali, nimekujibu swali. Ukiwa maji simple no complicated, lakini thamani ya maji ni kubwa kuliko hii pombe.